Tutazame taarifa ambayo inahusu Yanga ambapo hamasa mtaa kwa mtaa imekwisha anza. Afisa habari wa klabu ya Yanga jana alionekana maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, hasa kule Mbagala Zakhem, akiwa anapita kuhamasisha Watanzania pamoja na wananchi waweze kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wake dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 za usiku. Mabingwa wa Tanzania Yanga wameendelea kufanya hamasa mtaa kwa mtaa kuelekea mchezo wa pili wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe kesho kutwa Jumapili. Tukatazame kilichojiri katika eneo la Mbagala. Hali ilikuwa vipi jana wakati Ali Kamwe akipita kutoa hamasa kwa mashabiki wa Yanga?
Jumapili hii wanacheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ni kama unavyoweza kujionea.
Huku kaeni kimya huko. 3,000. Umesikia shangwe ile? Haya. 3,000. Sasa tuwachanganye makoro. Twende wote. 3,000. Asante sana wananchi. Ah, katikati hapa eh. Bana sasa huku nyamazeni na huku nyamazeni. Katikati hapa. 3,000. Safi sana. Ah, bado nyuma huko. Bana mbele huku nyamazeni. Huko nyuma sasa. 3,000. Ah. Bado huku sasa. Eh. 3,000. Asante sana. Sasa bwana, niwaambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nilitamani sana kuja katikati hapo nizungumze na wananchi. Lakini kwa sababu kwenye mkutano huu tuko na ndugu zetu waandishi wa habari, nao wamekuja kwa ajili yetu, ni lazima tuhakikishe nao wanapata habari kwenda kuhabarisha wananchi wenzetu kinachoendelea hapa. Na kwa heshima kubwa sasa nawaomba ikiwaridhia nikae ili niweze kusikika na maiki zote hizi. Haya, asante. Asante, asante DJ. Asante, asante, asante DJ, asante DJ. Wakati kiongozi hapa akiwa anatambua hapa, tukae chini kidogo watu wote waone. Tukae chini kwa hapa. Hapo tukae chini. Sawa. Sawa. Sawa, sasa wananchi tusikilizane. Sawa. Sawa, tusikilizane. Tusikilizane sasa wananchi, tusikilizane, tusikilizane. Wakati kiongozi hapa akitambulisha meza kuu, nikasema kuna haja ya kurudia kumtambulisha mtu mmoja hapa meza kuu. Na nikimtambulisha mtu mmoja, wananchi wote mtaniambia Yanga ina watu haina watu, si ndio? Kwa heshima kubwa napenda nimsimamishe haje mbele hapo afisa rasilimali watu wa klabu ya Young Africans. Kwa kizungu wanasema ni HR. Yaani sisi wote hapa wafanyakazi wa Yanga, huyu ndio ametuajiri, ndio bosi wetu. Na akiwa bosi wetu sisi, maana yake ni bosi pia wa wananchi wote hapa. Kwa sasa naomba aje hapo mbele na nyie mtaniambia Yanga ina watu au haina watu. Najma, pita mbele hapa wananchi wakuone.
Na tumewasikia hapa ahadi zao kwetu sisi. Niwaombe tu kwamba yale tuliyozungumza hapa basi tukayatimize kwa vitendo. Tukutane kwa wingi siku ya Jumapili katika viwanja vya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kumalizia shughuli yetu hii. Niwakumbushe tu jambo moja kwamba siku ya Jumapili timu ya Kilinet pamoja na viongozi wa Yanga tutakuwepo pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuendelea na zoezi la usajili wa wanachama na mashabiki. Lakini sasa safari hii tumekuja tofauti kidogo. Pia tutatoa kadi za mashabiki watoto.
Ni hapo jana Mbagala, wakati Ali Kamwe afisa habari wa Yanga akizungumza na mashabiki wa Yanga, pia akizungumza na wananchi kuelekea mchezo wao dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumapili. Hamasa imekuwa kubwa kila mtaa ambao sasa hivi watu wamekaa, basi wanazungumzia mchezo Wa Yanga na TP Mazembe, Simba dhidi ya Raja Casablanca. Taifa linaingia kwenye michezo miwili mikubwa, na hapa studio nipo pamoja na Ali Kamwe ambaye atatuambia machache pia kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo, yako vipi, wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba pointi tatu na mamilioni ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanabaki hapa hapa nchini Tanzania. Ali, mambo vipi?
Mambo poa bwana. Wakati unasema taifa linaingia, kuna mtu mmoja alisema weekend hii taifa linaingia kwenye aibu kubwa. Nikajua ndo umeanzia hapo.
Aibu gani?
Weekend. Tarudi Jumatatu hapa.
Lakini mbali na Ali Kamwe pia ameambatana na kundi lake ambalo jana lilionekana wakati wa hamasa.
Sio kundi kaka.
Kwa hiyo
Nimeambatana na wananchi, weka sawa. Sio kundi, si hatutembei na makundi, natembea na wananchi.
umeambatana na wananchi. Kwa hiyo ni kundi ambalo ulikuwa nalo jana.
Kaka. Ni wananchi kaka, ni
Ni kundi, ndio ni kundi la
Wananchi,
wananchi.
wananchi.
sema wananchi, kundi la wananchi.
Kundi la wananchi.
Mbona pana shida gani kusema wananchi?
Kundi la wananchi.
Ah, basi kundi la
Basi tumekubali kaka.
Basi kundi la wananchi ambalo jana alikuwa nalo Ali Kamwe, basi lipo hapa studio, tutapata kutazama pia na wenyewe wamekuja na kitu gani. Ali, tukianza kwanza kwenye swala la maandalizi, mpaka sasa hivi utimamu wa kikosi ukoje?
Yeah. Yes, squad iko vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka session za jana zilizofanyika hatukupata taarifa yoyote ya injury kwenye kambi yetu. That means wachezaji waliosafiri na wale ambao walibakia Dar es Salaam wako fit na wanajiandaa vizuri na mchezo wa Jumapili. Uzuri mechi hii bwana, players wetu wanajua nini mashabiki wanahitaji. Wanajua kabisa. Na wao kwenye career zao wanajua nini wanahitaji. Lakini pia wanafahamu Yanga kama taasisi nini tunahitaji kuachieve kwenye Confederation Cup msimu huu. Kwa hiyo tuko well relaxed, hatuna pressure, tunasubiri Jumapili tufanye jambo letu pale Benjamin Mkapa.
Baada ya timu kutoka Tunisia, mlipata mapokeo ambayo watu wengi hawakuibeza Yanga jinsi ambavyo ilicheza kule Tunisia. Timu imepokelewa vizuri na hata watu kama kwamba mechi imepotea, yani timu imepoteza mechi, ila watu wanapenda jinsi ambavyo kikosi kilicheza. Kwa sasa hivi mmeshaanza hamasa kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. TP Mazembe miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika kwenye mashindano haya ya CAF ni timu kubwa, hatuwezi kuibeza. Japo wanasema kwamba imeshuka ubora wake, lakini TP Mazembe bado inabaki kuwa kubwa. Hali ya mashabiki kwenye mchezo huu, umetembea huko mtaani jana, umetembea Mbagala, mashabiki wanazungumzia vipi mchezo dhidi ya TP Mazembe? Wameupokea vipi mpaka sasa?
Uzuri mashabiki wetu wa Young Africans sio mashabiki oya oya. Yaani mashabiki ambao kama unakiri kwamba walitazama mchezo wa Monastir, timu yao ilipoteza, lakini waliweza kutofautisha result na performance. That means hawa ni watu ambao wana uelewa mkubwa wa football. Kwa watu wa mchezo wa Mazembe, wewe ukienda kuambia bwana Wazembe tu hawajui kitu na nini, watakusikiliza, lakini ukiondoka wataanza vikao vyao. Huyu bwana hajui boli. Kwa sababu wanajua ubora wa Mazembe, wanajua historia yao, wanajua mchezo wa kwanza perform, lakini wao wakitazama kikosi chao, performance ambayo tuliitoa ugenini, quality ambayo ipo kwenye squad yetu, wanasema huu mchezo utakuwa mzuri sana. Huu ni mchezo ambao kwenye mzania mpaka sasa hivi uko 50 kwa 50. Kwa sisi kama Young Africans tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa tunawapa heshima zote Mazembe. Ni one of the biggest team Africa, tunaheshimu historia yao, lakini sisi naamini kabisa kwa maandalizi ambayo tuko nayo, squad ambayo tuko nayo, mashabiki wetu hawana wasiwasi. Na ndio maana unaona hamasa imekuwa kubwa mitaani, wanakata tiketi zao kwa sababu wanajua kabisa tunakwenda kwenye vita ambayo tunaimudu. Tunakwenda kwenye mchezo ambao pointi tatu tunaweza tukaziokota kirahisi kabisa. Kwa hiyo hakuna pressure yoyote kwa mashabiki wetu mtaani. Wako vizuri, wanajiandaa vizuri, na sisi uongozi wao hatujataka kuwapelekea maneno ya kuwapa pressure. No, tumefanya kuwa neutral, waje wa enjoy football. Unajua unapocheza Mazembe na Yanga ni mechi kubwa hiyo Afrika. Kwa hiyo cha kwanza ukilipa 3,000 yako ya kiingilio kwenye mzunguko, unakuja kupata burudani ya mpira wa kiwango cha juu Afrika. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki wa Young Africans wanakisubiria kwa hamu siku ya Jumapili.
Mpaka sasa swala la mauzo ya tiketi liko vipi?
Yeah.
Kwa sababu umetambulisha huu mchezo kabla hata mjaenda Tunisia.
Yes.
Mpaka sasa mauzo ya tiketi yamefikia asilimia ngapi?
Oh, kwa asilimia tapata wakati mgumu kidogo kuliweka, lakini mauzo yanakwenda vizuri sana.
Yes, yeah.
Na sisi tulivyoanza kutambulisha kabla tujakwenda Tunisia, lengo letu kubwa ilikuwa ni kuwafanya mashabiki wetu kuzoea kununua tiketi mapema. Kwa hiyo so far mauzo yanakwenda vizuri kabisa, na tunatumai mpaka itapofika siku ya mchezo, kwa sababu tumesema ile tiketi ya mzunguko ni 3,000, siku ya mchezo ni 5,000.
Maana yake tunaamini kwa kasi ambayo iko sasa hivi, huenda siku ya mchezo Jumapili tiketi za mzunguko zikawa zimeshamalizika, kwa sababu watu watakuwa wamewahi kununua mapema na kutokusubiri siku ya mchezo kununua kwa shilingi 5,000.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema zimu likujualo halikuli likakwisha. Wachezaji wengi ambao waliingia kuboresha kikosi cha Yanga tangu Yanga ikiwa kwenye misuko misuko walitokea Kongo, na mpaka sasa hivi idadi ya wachezaji 6 ambao wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha kwanza wanatokea Kongo. Wanaenda kucheza na wachezaji ambao wanawajua. Pengine kuna tahadhari yoyote ambayo timu inaichukua kukabiliana na TP Mazembe ambayo inawajua wachezaji wengi kwenye kikosi chenu?
Yes. Faida ya kiufundi ambayo tunaipata Young Africans kwa kuwa na wachezaji wa Kongo ambao pia walicheza AS Vita. Unajua profit ya faida hapa iko wapi? Hawa AS Vita na Mazembe ni dabi.
Yeah.
Kwa hiyo hawa wachezaji sita ambao tuko nao sisi, maana yake wameshacheza dabi dhidi ya Mazembe. Achana kujua tu wachezaji, hiyo kucheza dabi pressure yake ni tofauti na mechi ya group stage huko. Kwa hiyo kama unaweza kuhimili pressure ya dabi pale Kongo na wakati fulani ukaweza kupata matokeo alama 3 au pointi 1, maana yake ni kwamba kwenye level ya kucheza na Mazembe with that pressure, ukija huku mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo hawa wanaweza kusaidia kuinfluence vijana wengine. Bwana kina Dickson Job, ili wafunge Mazembe tunahitaji commitment ya kiwango hiki, tunahitaji tactical awareness ya kiwango hiki, tunapata matokeo. Kwa hiyo influence ya hawa watu hawa ina mchango mkubwa sana kiufundi kwenye mchezo wetu. Na hata umesikia mwenyewe Mazembe walivyokuja, wao wanaanza kumention pale pale kwa Mayele. Wanazunguka hawa wana Mayele hawa. Na Mayele sisi jana tulikuwa nao wananchi, Mayele amezungumza pale jana. Amekuwa clear kabisa. Bwana, nafahamu hamjatetema muda mrefu. Nafahamu na sisi tunajua wananchi ambao tulikaa muda mrefu hatujatetema, mabega huwa yanauma.
Yanauma.
Kwa hiyo ametuahidi kwamba Jumapili ni siku ya kitaifa ya kutetema. Lazima tuteteme Jumapili. Sasa kama striker, unajua
Kwa wananchi, Super Sunday itakuwa maalum kwa ajili ya watu kutetema
Sheikh, mchezaji mkubwa anakuwa na confidence ya kuahidi mambo makubwa kwa mashabiki wake.
makubwa.
Kama striker wako mpira unagongana kwenye miguu, kichwa cha hapa anapiga kwenye utosi, hawezi kuja kwenye umati wa watu akasema Jumapili.
Ale umeshaanza, twende pale kwa wananchi kwanza. Njoo, njoo huko kwa wananchi. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Kwenye kikundi.
Ushaanza, njoo kwenye kikundi cha wananchi. Mambo vipi? Kwema?
Bado nasikia huyu ni Mkongolizi.
Huyu mbona kama Mkongo.
Lakini Mkongolizi huyu ana mahaba na Young Africans.
Papa, hebu tuimbie kidogo. Tuimbie kidogo.
Lete burudani kaka.
Ngoja kwanza tuimbie kidogo.
Ba niko na askari wa Urusi hapa. Kuna Rocket Ranger.
Kwema? Kwema?
Piga saluti kijana.
Sijavaa sare.
Kwa ukivaa sasa unapiga saluti.
Yeah. Yeah, ndo unaitikia.
Kuna basi umeelewa kijana?
Hii ni RPG. Hebu tuimbie kwanza, lakini hawezi kuwa askari kama ametoa silaha.
Sasa yes, usilipue huko.
Huyu sio askari. Kwa hiyo huyu hawezi kuwa askari kama ametoa silaha.
Nipande one time.
Eh? Panda hewani, panda hewani.
Young Africa lele Yanga Baba Kikwete we naipenda Yanga Engineer Hersi yeah. Naipenda Yanga Ali Kamwe Yanga Afrika akili tano naipenda Yanga Sofia Nanga Hamdi Nanga Arafati mon vice-président Ali Kamwe Yanga Afrika timu ya wananchi kijani na njano inapepea Yanga.
Sina hela. Kongo ukiumbwa lazima utunzwe. 20,000 hiyo.
Kushoto kulia.
Yanga.
Kulia kushoto.
Yanga. Mbona mwitikii?
Kushoto kulia. Yanga, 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 Yanga Afrika.
Yanga. Mbona mwitikii nyie?
My name is Jimmy Manzaka, King of Rumba.
Askari, shika kwanza hii bunduki yako. Ulijua vipi Yanga? Yaani mwanzo wako na Yanga ulikuwa wapi?
No, unajua mimi ni mwanamuziki kwanza. Alafu Young Africans ni kitu ni Yanga tunaweza kusikia tokea nyimbo ya Pepe Kalle.
Yeah.
Unaona ile? Eh? Young Africa, Yanga moja ya kimataifa.
Afrika Yanga wa mataifa mabingwa, ehe.
So mimi sikuwa najua kama Yanga ni timu kivile.
Ndio.
Nilijua tu nyimbo kwanza. Baadaye nilifika Bujumbura, nilikuwa napiga mziki.
Burundi hiyo.
Burundi hiyo. Hapo hapo Bujumbura. Nikakutana na bosi wangu. Bosi akaniambia, Jimmy Manzaka ni Mwarabu huyo, mtu kutoka Omani Maskati. Akaniambia, Jimmy Manzaka, nataka uniimbie nyimbo ya Pepe Kalle ya Young Africans.
Sawa.
Nikamwambia Young Africans? Akaniambia, wewe unajua kama Young Africans ni timu Ya mpira. Nikasema mimi nilikuwa nasikia tu ile nyimbo.
Hapo mwaka gani?
Hiyo ilikuwa kwenye 2002 nafikiri.
Umekula chumvi nyingi.
Yeah.
Ehe.
Unaelewa?
Mm.
Nikamwambia, akaniambia unajua kama Young Africans ni timu hii ya Pepe Kalle aliimbia. Nikasema kweli? Sasa kuna mtu anaitwa Bulamari, rais.
Mm. Mm.
Sasa mama Bulamare huyo, mama Bulamare mwenyewe sijui ni mke wake ama dada yake, ana ile sehemu anauza sportsman sigara ile.
Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Ndio. Eh.
Sasa Uzabuko, mama Uzabuko.
Mm.
Sasa wakati ile wakina kina Nonda Shabani wanakuja sasa, njoo timu kina Nonda walikuwa ndani.
Mm.
Njoo timu kina kuna rafiki yangu mwingine alikuwa nani anaitwa nani Kavumbavu Burundi hapa, akaniambia anakuja ndani ya Young Africa.
Mm.
Kukakuja jamangu mwingine anaitwa Selen Ndikumana, ni wa Burundi yule.
Eh. Eh.
Nikasikia Yanga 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 kutoka na mimi pia
Ndo ukaanza kuisikia Yanga.
yani nikaanza sasa kuifuatilia sasa.
Kuifuatilia.
Nasikia si wanaiongeongea. Kutokana na mimi nyumbani nilikuwa mtu wa timu yangu ilikuwa inaita Muungano Shala lile.
Mm.
Kwa sababu mimi hata ile TP Mazembe sijui mnasema vita, mimi sio shabiki wa hiyo timu.
Mm. Wewe ni Muungano.
Unaelewa? Mimi ni Muungano Shala lile. Sasa nilikuja sasa kwa kufika hapa kupenda timu, nikasema hiyo Young Africans inatakiwa niitafute.
Hapo mwaka gani?
Hapo nilifika hapa 2009 mimi.
Ndo ukaikamata Yanga.
Nikaitafuta sasa Yanga iko wapi? Nikatafuta Yanga nikafuata storia ya Yanga, wakakuja kuniambia bana Yanga na Kongo ni damu hii moja.
Moja.
Kuna damu moja sasa hivi.
Damu moja. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna kipa huyo Mayaula Mayole alipitia ndani.
Eh.
Nonda Shabani kapitia ndani.
Mm. Mm.
Mimi nakuja kukutana Papa Zaira Mwinyi naye ndani.
Ndani.
Wakina Makambo ndani, kina Jimmy Kindoki ndani.
Mm. Mm. Eh.
Nikasema na mimi mtu mwenyewe wa football, sasa timu yangu ni nini?
Na we ndani. Eh.
Timu yangu ndio. Nakumbuka kuna story fulani sasa niwapatie ile story ilituma napenda Yanga sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna siku nilikuwa nasikiliza Radio 1, ikafika habari punde. Sijui habari punde tukate tusikize kidogo. Sasa hivi tunasikia pande za Kawe kunatoka kelele fulani, vurugo fulani. Vurugo gani?
Eh.
Eti watu wa Simba walikuwa wanafanya mazoezi.
Mhm.
Kwenye walikuwa wanafanya mazoezi, wana Yanga wakaingia. Wakaanza kuwachapa makofi hapo hapo. Sijui unanielewa? Sasa mimi nikasema hii timu inaonekana ni timu ya.
Wewe bwana wewe mwache bwana wewe amalize bwana. Timu ya wababe hiyo.
Nikasema hii timu ya wababe na mimi mwenyewe mbabe. So unajua ukishakuwa mfalme wa rumba, ukishakuwa mwanamuziki lazima uwe mbabe fulani.
Eh. Eh. Eh.
Nikasema ndo huku. Najua kwa mimi napendaga huku.
Ukaelekea Kawe?
Unajua mimi mpaka leo niko ndani Yanga mimi naona
Ulielekea Kawe?
Sikuelekea lakini nilisikia na nikaipenda hapo hapo. Nikaona wababe kweli.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Naomba jitambulishe, wewe ni nani?
Nitajitambulisha kwa njia ya ushairi baadaye mwishoni wakati natamatisha.
Okay.
Wewe mpe jukwaa.
We ni mwananchi pia kabisa, mwananchi mwenyewe.
Mwananchi kabisa kabisa.
Basi kwenye ushairi tutaweza kutafuta baadaye. He, niambie. Habari?
Safi.
Tunafurahi kuwa hapa.
Yes.
Ya, na katika hichi kikundi cha wananchi tunaona kuna jinsia ya kike ambayo ni wewe. Kwa nini wewe?
Dada wa taifa.
Dada wa taifa.
Yes.
Nani anaitwa?
Sophie Cannavaro.
Sophie Cannavaro. Cannavaro huyu huyu ambaye tunamjua.
Na hilo ndo jina lake la Instagram, unaweza kumfollow baadaye.
Cannavaro huyo huyo beki. Yes. Hata Instagram.
Na yeye anaweza kanifollow.
Yeah, nitakufollow back.
Kweli?
Yeah.
Haya basi sawa. Kwa nini leo uko hapa?
Kwa ajili ya timu yangu pendwa, kwanza unapoongelea Yanga unaongelea timu kubwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunachotaka hapa au tunachokiomba kwa wananchi ni kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili. Tuna jambo letu. Wao Wakongo wamekuja hapa, sasa sisi tunataka tuwakatishe mayenu, wacheze kweli kweli.
Wacheze wao.
Wacheze wao.
Mhm.
Sisi kazi yetu kufunga magoli. Wao watapigiwa bendi, wakitoka pale wataenda kucheza. Sehemu ziko nyingi tu za kucheza na watacheza. Jambo letu ni hilo, kuhamasisha watu waje uwanjani. Yaani kumekuwa na mambo mengi, wananchi tunachelewa kukata tickets, sijui nini, mambo yanakuwa mengi sana. Ila tunachotakiwa, kama mimi hapa nishakata tiketi yangu ya VIPB.
Mm. Sasa hebu tujue kidogo. Swala la Yanga kujaza uwanja sio kitu kikubwa sana. Mara nyingi mnakifanya kwenye siku ya mwananchi huwa kinafanyika. Hii siku ya wananchi Super Sunday inashabiana kabisa na Mwananchi Day,
Yes, ni mtoko.
ni mtoko. Kwa hiyo
Maana Jumapili inabidi iwe siku huru. Kwa sababu Jumapili ukianza kuamka asubuhi, utaoga, utafanya nini na nini nyumbani, utatoka nyumbani kuanzia saa 4.
na ni siku huru. Anaenda kanisani ataenda, atarudi.
Saa 4 unatoka nyumbani, unafika zako Taifa, utakaa nje kama wale watu wenzangu na mimi kidogo watapata, uingie ndani kidogo Umechangamka kidogo, hata goli likiingia shangwe linakuwa kubwa uwanjani, yani kwamba pale tunaenda kushangilia. Na sisi kama Yanga on Fire tutakuwa na tarumbeta.
Tarumbeta liko wapi?
Yes.
Au haujaja nalo?
Tarumbeta tutakuja nalo uwanjani kwa ajili ya hamasa ya timu yetu. Kwa hiyo hatutaki kupoa. Lengo na dhamira ni kufanyaje kuisupport timu yetu.
Haukosi mechi za Yanga wanapocheza Dar es Salaam, wanapocheza mkoani.
Yes.
Umefanikiwa vipi ili kuwashawishi na wenzako pia waweze kuungana na wewe katika hili?
Kwanza kujitoa. Kitu chochote unachokipenda lazima ujifanyeje? Ujitoe. Kwa mimi naomba hata dada wenzangu wajitoe kwa ajili ya timu yetu pendwa. Nisionekane tu mimi kila siku Sophie Cannavaro. Kuna wadada wengi wa Yanga. Pia tunahitaji kuisupport nini timu yetu na kuwashawishi watu ambao wako nyumbani. Wajua kuna wengine wanaogopa kuja uwanjani kwamba taonekana sijui nini. Hapana, mimi ninapoongea hapa ni mama, nina mtoto. Kwamba ninafanya mahitaji yangu kama mama, ila nitasimama kama mshabiki wa Yanga. Ninaposimama mshabiki wa Yanga basi nakuwa ni mshabiki.
Mpe brother hapo mic. Hivi vidude huwa vinabeba nini? Hivi. Fashion. Kwa hiyo wananchi pia mko vizuri kwenye mambo ya fashion.
Wana Yanga ndio wako na wana Yanga ndio wako na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kwa fashion mko vizuri.
Unajua rais wetu anajua kuvaa sana, msemaji wetu anajua kuvaa, so lazima
Ya, ni kweli, ni kweli. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mmefika hapa kwa ajili ya hamasa ya siku ya Jumapili dhidi ya TP Mazembe. Hali iko vipi huko mtaani? Nyie ni mashabiki ambao mnaishi mitaani na mnajua vibe liko vipi mtaani mpaka sasa hivi. Kwanza tukujue kwa jina.
Kwa majina naitwa Hamduni Nasolo, almaarufu kwa jina la Hamduni Yanga.
Hamduni Yanga.
Yes, napatikana kwa jina la Hamduni Yanga.
Pandisha mic juu tukusikie vizuri.
Napatikana kwa jina la Hamduni Yanga. Ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Young Africans.
Ndio.
Hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa Young Africans na TP Mazembe siku ya Jumapili ni hamasa nzuri. Sisi kama mashabiki tumejiandaa vya kutosha kuelekea katika mchezo huo, na mtaani huko ni shangwe. Tunaelekea
Mnachukua milioni ngapi za mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania? Milioni ngapi mnachukua?
kwa kila goli milioni 5.
Nyie mnachukua milioni ngapi? Yaani katika hizi milioni 5 mmepanga mchukue milioni ngapi?
Kwa sisi kama mashabiki, sisi kama wachezaji wetu wamejipanga vizuri kuelekea katika huo mchezo. Tunataka milioni 15 kwa goli 3.
Milioni 15?
Yeah.
Milioni 15. Milioni ngapi afande? Ujitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Akili Jumanne. Katika mchezo wa tarehe 19
Hapa? Okay.
yeah.
Okay, nini umeona nini?
Hapa yupo brother.
Au nishuke kidogo nione vizuri.
Yaani unauliza nimeona nini? Hii picha inajieleza yenyewe kaka.
Sasa watu
Hii hauwezi kuielezea. Picha inajieleza yenyewe.
umeona nini kaka?
Watu wazito sana.
Okay, siku ya Jumapili ambayo ni siku ambayo tunakwenda uwanjani tukiwa na uhakika mkubwa sana kutokana na ile hamasa ambayo tumeifanya tukiongozwa na viongozi wetu pamoja na msemaji wetu, msemaji la dunia.
Ndio.
Kwa hiyo imani tulionayo ni kubwa sana kiasi gani kwamba tunawishi twende tuandike historia ambayo hatujawahi kuandika.
Naam.
Tunatamani twende tuvunje ile historia ya Mazembe kwamba hajawahi kufungwa hapa Tanzania.
Ndio.
Na naamini kabisa siku ya Jumapili inshallah Mungu akipenda tunakwenda kuwa timu ya kwanza ya kumfunga Mazembe kwa Tanzania hii. Na inawezekana na tuko vizuri. Sisi kama mashabiki tutatimiza majukumu yetu. Tutafanya kile ambacho viongozi wetu wanatamani iwe. Tutaujaza uwanja, tutakwenda kwa wingi, fulu shangwe. Yaani pale tunaenda na deni kwa wachezaji wetu. Watakapotuona wao sasa juhudi zao tunazitaka uwanjani ndani ya pichi.
Kongo ni taifa rafiki sana na Yanga kwenye masuala ya kuuziana wachezaji, lakini pia na mambo mengine kama hayo yanayohusu soka. Mnaenda kucheza na taifa ambalo ni rafiki, yani timu ambayo inatoka kwenye taifa rafiki ambalo limejaza pia wachezaji wengi kwenye timu yenu. Urafiki siku hiyo unakufa.
Mchezo siku zote ni urafiki.
Yaani utakufa kwa dakika 90.
Ndani ya dakika 90 hatuna urafiki nao kabisa kabisa.
Hamtojuana nao. Baada ya hapo
Lakini tutacheka, yani ndani ya pitch kwa wachezaji hakutakuwa na urafiki ama kujuana. Lakini huku pembeni kwa mashabiki tutasalimiana. Hata mashabiki wa Kongo tutakwenda kuwapa hai fresh nini na tutawakaribisha na wawe na amani, lakini kufungwa kupo pale pale.
na bendera za Kongo zitabebwa.
Wabebe tu kama wanazo.
Yaani nyie wananchi.
Sisi tutabeba za Tanzania she, Na mfano si hii hapa, simeiona.
Hapana, kuna michezo wa hiyo sio ya Tanzania.
Okay, tuna vikundi mbalimbali. Kuna kikundi cha Yanga on Fire ambacho kimejiandaa, kitakuwa na bendera za Tanzania na za Yanga. Lakini na wao pia kama wamekuja na za TP Mazembe na nchi yao sawa.
Bwana wewe unapata shida.
Kwa nini ulichagua kuchukua silaha ya aina hiyo katika mission zako dhidi ukiwa na Yanga?
Ngoja.
Mimi hii hapa nimetengeneza, nilichukua mfano kwenye picha fulani hivi ambayo niliiona.
Kwanza ni silaha gani? Ni silaha gani hii? Ni silaha gani?
Wewe si unaiona?
Hii inaitwa RPG.
RP.
Yani ni mfano wa RPG.
Hiyo hiyo. Hata wakati niko Cuba nimekumbuka.
Yani hii inaweza ikatungua mtu yote aliye nyuma ya goli, aliyejificha.
Kabisa kabisa.
Kama ukuta umeshindwa kuvunjwa, basi hii inaweza ikavunja ukuta.
Yeah. Hiyo inapasua kila kitu.
Wanapiga kwa nyuma geuze.
Hapana, haipigwi kwa nyuma. Hivi hivi ilivyo.
Hivyo hivyo.
Hivi hivi ilivyo. Kwa nyuma sasa zitaenda, yani kwa nyuma nataka nimuue Kuda basi sasa. Kwa hiyo itabidi nimpige hivi. Hapana, inapigwa hivi hivi ilivyo, hivi hivi ilivyo. Hongera sana afande.
Nashukuru sana.
Nani unaitwa sasa?
Naitwa Akili Jumanne almaarufu kama Akili 5000.
Akili 5000.
Yes.
Kwa nini hujaingiza jina lako liendane na muonekano wako sasa? Ukajiita soja wa Yanga, nini nini, askari wa wananchi.
Mimi ni mbunifu wa mashabiki. Mara nyingi wanakuja na style tofauti tofauti uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo safari hii kwenye mechi kubwa za kimataifa nimeamua kuja namna hii, lakini ndo brand ambayo nilianza nayo kabisa tangu mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo huku
Huku kuna nini huku? Kuna chochote chakula?
Bwana wewe asikusumbue bwana.
kuna kila kitu yani kinachomhitaji mwanajeshi.
Kuna chochote chakula kwa sababu askari akitembea nayo hivyo lazima atakuwa na vitu vya akiba vya kula.
Kuna energy, kuna nini, kuna mambo kibao.
Azam Energy imo? Azam Energy imo?
Hapana.
Patie mic.
Maiki ninayo.
Ana mic.
Okay.
Nyota hizo hujaziona.
Brother, hichi Nyota tatu.
Nyota hizo hujaziona.
Hawezi wakakutana na wewe wakakusumbua.
Si wenzangu.
Unasumbuliwa na wenzako.
Kama vipi?
Safi, niambie. Lakini hujatuambia uliona nini hapa shekhe?
Nimeona mwekezaji mkuu wa klabu ya Yanga, yani wananchi, anaonekana pia Rais Engineer Hersi Said, rais wa Yanga.
Aha.
Ni picha ambayo ina watu wawili ambao wameipatia Yanga mafanikio makubwa. Na taswira ama future yao ina act kwamba kuna kitu kikubwa ambacho baadaye kinaweza kikatokea kwa wananchi. Yanga ikiendelea kuwa mikononi mwa.
Umesafisha njia hapo yani.
Nimesafisha njia tayari. Ulitaka hivyo?
Nimeona umezungumzia mpaka future kaka. Umesafisha njia.
Yeah, kwa sababu ukishaingia kwenye sehemu ambayo ina uwekezaji wa uhakika, basi unaangalia mbele.
Uko safi kabisa. Sawa sawa.
Huyu afande kuna siku moja na yeye atapewa vitu vingine, yani mambo yatabadilika. Kikundi nimekiona. Kikundi nimekiona na kwa kweli mimi nimefurahi. Japo awali nilikwambia ulete jezi hujaleta. Kwa hiyo
Unataka jezi za nini?
Ushairi.
Mshairi huyo.
Ushairi. Brother, hii hapa.
Mangasore. Unataka jezi za
Nikwambia ulete jezi moja, mimi nitajua nitaitumia vipi.
hizi za kimataifa.
Ya hivyo hivyo ya kimataifa.
Unajua matumizi ya jezi kuvaa utatumia vipi sasa wewe?
Haujaileta.
Wakati matumizi ya jezi ni kuvaa.
Mimi ningeivaa. Sasa hivi ni wakati wa wananchi. Ningeivaa hapa hapa live, ningeivaa.
Ungeivaa? Sawa. Jezi uze 50,000 wewe upate bure kutangaza tu pale.
Endelea. Mimi nitainunua.
Sasa ungenunua sasa.
Uilete mimi nikupe hela cash. Kwenye ushairi tuko vipi?
Wala Fama ulete la, lete la Fama, ulete la.
Jumapili ya mapambano, pointi tatu twazitaka.
Huyu aje hapa. Njoo hapa Fama.
Sogea.
Wananchi jino kwa jino, twenzetu ni kwa Mkapa. Tukaiunge mkono timu ushindi kupata.
Ndio.
We are ready for the fight to get 3 pointi.
Pandisha kidogo.
Wananchi tujitokeze, timu yetu kusapoti, na uwanja tuujaze, TP Mazembe hatoki kabisa, tuichakaze.
Naam, naam, naam.
Hii si ya kukosa, kata tiketi mapema. Timu yetu ipo vizuri, imejipanga sawia, ni ushindi Jumapili, wananchi tutafurahia.
Naam.
God bless Yanga on this super Sunday. Wote kwa pamoja, God bless Yanga on this super Sunday.
Bless Yanga wananchi Super Sunday.
Pila la Yanga chemistry ni mipasi mipasi.
Naam, naam.
Aziz Ki Atomic List anashinda na kuasisti.
Asante.
Mayele ndo catalyst akishinda twa vibrant. Nyehi Yanga tamu na kunenepa lazima.
Naam, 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 naam.
Sijafosiwa na mtu mwenyewe nimeipenda. Moyo ndo ulithubutu ukaichagua Yanga. Pila sio butubutu vidali na chenga chenga. Pila la Yanga ni tampasi harua harua. Kwa hili pila la Yanga jamani kweli ni noma. Hakuna wa kutufunga labda ije mahakama.
Ndio.
Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu pasi harua harua. Kwa pamoja, pila la Yanga ni tamu pasi harua harua.
Kwa pasi halua halua.
Naipenda Yanga Africans hainipagi stresi. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi.
Weka vitu. Mashallah, mashallah.
Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi.
Mashallah.
Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi.
Chini ya
Nyehi Yanga tamu na kunenepa lazima. I know you are very enjoying to listen my poem.
Ndio.
So for now I'm finishing all the reducing time.
Ndio.
Goodbye, I'm going, shall see you next time.
Ndio.
Clap your hands for me for this good performance. To give me congrats to be a stronger poet. Hello, Azamu, goodbye, I'm ending up. My name is Fumau, you can find me in YouTube. Thank you for listening me. For now I finish up. Mazembe ni atakufa, tukutane kwa Mkapa.
Njoo kuagi mwanangu.
Geuka kidogo hivi.
Eh bana, naomba nimuagi bana.
Hii jezi imeandikwa Fumarson.
Mangasore.
Naam, naam.
Naomba nimuagi bana jamaa.
Okay, ndio jina lako la ushairi pia.
Naam, naam.
Okay, Fumarson.
Mpe maiki Mangasore.
Umesema unapatikana YouTube?
YouTube, Instagram. YouTube Fumau TV ukiandika pale Instagram Fumau Mshairi ama Fumarson bin Mjeje.
Mbona
Jina langu litakuja.
Fumau nini?
Fumarson ama Fumau Mshairi.
pale kwenye ushairi mbona kama umehitaji Raja?
Raja.
Fumalson.
Kwenye Kiarabu pale.
Wewe sema unataka shairi la Raja. Sio unazunguka.
Analo.
Hebu nijue wakati tunakaribia kuondoka hapa. Umechukua muda gani kuandika shairi hili?
Huwa nikikaa nikitulia kwa sababu ni klabu ambayo naipenda. Napenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo madini yanatoka muda wote. Nikikaa na simu yangu nimefanya kazi zangu, hebu kwanza niandike mambo yetu ya Yanga.
Okay.
Wananchi wanapenda, kwa lazima tuwape burudani.
Mbali na mashairi ya wananchi kuna mengine ambayo pia unaandika.
Yeah, love poem naandika sana mashairi ya mapenzi.
Kwa hayo ndio mazuri. Kwa hiyo taifa tunaweza tukakutumia pia kwenye mashairi mengine.
Yeah.
Kila la heri. Asante.
Asante sana.
Asanteni wananchi. Asanteni
Kwanza
Mimi naomba nimuagi bana.
kikundi cha wananchi. Sasa kabla tujamaliza, Wakongo huwa mna style yenu ile ya kucheza mnafanya miguu hivi. Unajua?
Ila nitafuta kuwapatia kwanza Wakongo kitu fulani. Sijawapatia Wakongo. Unajua mimi ni Mkongo lakini sijaongea
mpe mic kaka.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic.
na Wakongo
Kifupi basi alafu
Kifupi kinakuwaje kaka?
Unajua hii ni timu Mazembe inayokuja. Na unajua hii ni Tanzania. Okay, I'm from DRC lakini mimi ni mzalendo. Na mimi ni mwanachama.
Yes.
Sio mshabiki kawaida, hapana, never.
Una kadi.
Mimi ni mwanachama kabisa.
Na kadi ya kisasa hii.
Makofi kwanza kwa hiyo bwana.
Yes.
Unaelewa? Yaani hii ni digital.
Hii ni huyu ni Almas Jimmy.
Almasi Jimmy Manzaka.
Yes, yes, yes.
So kitu napasha kuambia Wakongo ni hivi. Najua Wakongo wengi wanaishi ndani ya Tanzania ni Young Africans.
Hongera.
Lakini kwa kuja kwa TP Mazembe ni kama vile imewabagua, imewachanganya kidogo.
Hawajui waende wapi.
Sijui unaelewa. Yeah. Mimi ni mtu wa kwanza kwa Wakongo mwenye nimepinga mpaka vitu vya diaspora kwa kuonyesha kama mimi ni Yanga OG.
Pandisha mic.
Mimi sina passport ya TP Mazembe. Mimi nina passport ya Kongo.
Na TP Mazembe ni club kama club zingine, sio timu ya taifa. Wakisema kama mtu anaweza kuweka uzalendo wake hapa. Never. TP Mazembe ina Waganda, ina Watanzania, ina Wazambia, ina hiyo ni club.
Ina wachezaji wa kila aina.
So tufanye tofauti ya club na timu ya taifa.
Na taifa.
Sijui unanielewa. Kuna watu wengi wananiuliza, Jim Manzaka utakuwa pande gani?
Naelewa.
Utakuwa Yanga ama utakuwa TP Mazembe? Never. TP Mazembe ni club kama zingine. Ingekuwa timu ya taifa, hata kwenye timu ya taifa mimi nakuwa 50-50. Timu ya taifa ya Kongo ikikuja kucheza na timu ya taifa hapa, niulize kwa nini niko 50-50? Kwa sababu timu ya taifa hapa inachukua kina wachezaji wa Yanga kama kina Mwamnyeto, akina Faisali, akina Kibwana, akina nani. Wewe unakuja leo uniumizie Feitoto, uniumizie Mwamnyeto.
Kwenye timu ya taifa.
Alafu wewe unatoka unaondoka. Mimi huku hivi kwenye timu yangu mimi nabakia na ile majungu.
Tupe burudani, tupe burudani moja ya mwisho alafu twende.
Sijui unanielewa? Unafikiria itakuwaje? So ni 50-50. Yaani mimi kitu ndaambia Wakongomani na mashabiki wote wa Yanga, Jumapili sisi wote tunaita dimanche, tujae ndani ya uwanja wa Mkapa.
Uwanja wa Mkapa.
Kama wao wanajiita wao kunguru, basi sisi siku hiyo tutakuwa eagle, eagle.
Egle. Egle wapo tayari.
Unajua eagle? Eagle, no. Kwa siku ya Jumapili ndio nasema.
Yaani
Si wao
Nyinyi mtakuwa Egle.
wanakuwa na nyinyi mnakuwa tai wa kijani.
wanajiita kunguru? Wao si wanajiita
Mwambie ongee Kikongo.
Soki bango, TP Mazembe, soki bino mibengi Corbon, Black, biso tokozala aigle.
Ndio.
Webi aigle, aigle kumbara. Ezui ememi. OK? Bakoyoka eloko. Deux fois te, trois fois c'est l'amour. Eza kaka Yanga Africans. Faut ba comprendre yango. Young Africa lele Yanga. Baba Kikwete wetwe. Unapendaga nini? Eh? Enalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma ya pongezi zetu Jesemu baba, kwa roho yako nzuri tunakuombea Mungu akubariki daima. Injinia Arsa uliotuahidi, sasa leo hii tunaona kweli tunavimba vimba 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 Yanga vimba. Asante sana.
Asante. Nimefurahi. Asanteni kwa kuwa nasi. Sasa nimchomoe Ali alafu njoo twende.
Turudi huko. Basi niwage.
Wananchi, wage wananchi basi.
Wewe umesikia shairi la Kizungu eh?
Hatari.
Hilo ndio nataka nikupatie mshikaji, kafanya kazi nzuri sana. Njoo bana nikuhagi mwanangu.
Cha utoe hela bwana, nenda mtu anatoa hela anakumbatiwa, wewe vipi? Anatoa hela anakukumbatia.
Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Safi, kazi nzuri mwanangu, kazi nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo
Ndio.
Fumarson, ondoka na hii. Utakuwa unaimbia kwenye mashairi yanayoendelea.
Mpatie kide.
Kaka una kikundi.
Na watu. Mimi nina wananchi kaka. Unasikia vitu hivyo?
Ukomaa.
Una kikundi kaka?
Yule mtu anaimba shairi la Kiingereza. Unajua Kiingereza kinaunganishwa kinakuwa shairi shaka.
Sikujua hicho kitu.
Sasa basi ya
Huyu mtu hatari huyu.
Sikujua hicho kitu.
mashairi najua Kiarabu na Kiswahili ndo nakaa sasa.
Huyu mtu hatari.
Nakupa nafasi Kudabash pamoja na Rashid Hamisi. Swali moja moja kwa Ali Kamwe.
Mimi na maswali mengi.
Moja moja tu.
Moja sasa.
Moja. Anaenda kujibu maswali mengine.
Wewe namba yangu si unayo?
Anaenda kujibu maswali mengine huko mbele. Kwa hiyo mpatie moja.
Anza kuna basi.
Basi mimi swali langu aulizie yeye.
Basi mawili uliza pamoja na Kudabash.
Mawili kama unayo mengi.
Yes, of course kuna vitu vizuri ambavyo kwanza nikupongeze by the way. Unafanya kazi nzuri sana. Kazi ambayo watu wengi hawakufikiria kama ungeweza kuwa hapa. Unajua tumekuwa kwenye hii tasnia kwa muda mrefu na tunaona namna watu tunavyowachukulia, lakini so far
Uliza swali kaka. Uliza swali, unaenda
Kaka
nampongeza kwanza kaka.
mbali sana.
ngoja kwanza, leo sijakuja na hela. Lete swali tu.
Ni hela nayo.
Sifa nyingi za nini?
Ni hela nayo kaka.
Lete swali.
Au anataka lake arudishiwe.
Anataka turudishie ile 10,000.
Hapana kaka. Ni hela nayo.
Lete swali.
Sasa kitu kimoja ambacho nataka nifahamu. Wakati unaanza kazi ulipinga harakati za uhamasishaji kuingia mtaani na ukanukuliwa na baadhi ya vyombo ukieleza kwamba hauna haja ya kuingia mtaani kwa sababu watu wengi wanajua ubora wa wachezaji mliokuwa nao, lakini tunaona unafanya the same ambacho ulikizungumza. Nini ambacho kimekupelekea kurejea kule ambapo wewe uliona hakufai?
Hilo ni swali. Sawa, hilo swali la kwanza. La pili?
Na hilo swali nikiwa kama mwongozaji mkuu wa kipindi, Ali atakujibu fair.
Hamna.
Eh?
Talijibu hapa hapa kwa faida ya huyu na wengine.
Ala kwa faida ya huyu na wengine.
Talijibu hapa hapa.
Uko sawa kaka?
Kabisa kabisa kabisa.
Nipe mkono.
Hapa hapa talijibu.
Kwani mbona kama nimekuwa na mkakati?
Basi hapana, basi utajibiwa.
Haya, swali lako la pili unao?
Swali la pili. Swali la pili.
Swali la pili ni kwamba jana nimekufuatilia of course kwenye harakati na ulisikika ukimpigia makamu wa rais simu na kumuuliza baadhi ya kile ambacho kwa kinaendelea kwenye timu, na wananchi wengi walikuwa wanatamani kujua hatima ya FA pamoja na wewe, pamoja na Yanga Africans.
Pamoja na mimi?
Lakini majibu ya makamu wa rais alithibitisha ni mchakato unaoendelea, lakini watu wengi wamekunukuu wewe kama sehemu, Fei atakuwa sehemu ya timu hiyo siku ya Jumapili. Ukweli ni nini?
Sawa.
Ukweli upoje?
Sawa, nikianza na swali lake la kwanza.
Umeamua mjibu.
Tutajibu. Unajua
Mjibu.
Sasa maswali kaka, kwa nini
Mjibu.
mimi
asijibu?
Mjibu.
ni afisa habari wa klabu kubwa kaka. Si ndio bwana?
Na tumeambiwa msemaji wa dunia hautaki.
Sawa. Swali lake la kwanza ameuliza, nilishawahi kunukuliwa mahala nikisema hatutafanya hamasa kwa sababu watu wanajua wachezaji wetu hatutakwenda mtaani. Jambo la kwanza, kumekuwa na hiyo notion toka jana kwamba Young Africans imekopi idea za watu fulani kwenye kufanya hamasa za mtaani. Ukweli ni kwamba sisi Young Africans kama hamasa za mtaani, sisi ndio waasisi wa hilo jambo. Na hivi vitu vipo kwenye internet. Unajua internet never forget. Mtandao huwa hausahau.
Unataka kuniambia sehemu ni search?
Unaweza ukasearch hapo na wewe ukathibitishia watazamaji wetu wa Viwanjani.
Wapi? Wapi?
Maanake umuamini msemaji.
Mwaka 2019 wakati wananchi tunafanya road show zetu, tunapita mitaani kwenye ile kusanya kijiji, utaona hapo ni klabu gani nyingine ilibuni kile kitu.
Ndio.
Tulikuwa sisi Young Africans kuanza kuwa na road show, kuanza kuwa na activity za mtaani kwa ajili ya kukusanya kijiji kwenye kubwa kuliko. Umenipata ndugu yangu? Kwa hiyo sisi hatujakopi idea ya mtu. Kama kukopi, sisi Yanga ndio tumekopiwa. Lakini kwetu hiyo ni cheap agenda, yani huwezi ukadiscuss kitu kwamba bana amenikopi. Yaani hatuwezi kukaa ah, ametukopi sisi. Ni vitu vya kawaida kwa sababu it's all about football.
Yes.
Umeiona?
Yeah.
Umeiona? Umeiona?
Nakubaliana na hilo kwamba yes.
Sasa nimjibu sasa bwana, yes.
Ni cheap agenda.
Sasa jana mimi nilialikwa. Ule mkutano ulikuwa mkutano wa umoja wa wanachama Young Africans wilaya ya Temeke wanaofanya pale Mbagala za Kieni. Wakataka uongozi kutoka makao makuu uje kwa ajili ya kutembelea wanachama tuzungumze nao. Unajua unapokuwa kiongozi wa klabu kama Young Africans, ni klabu ambayo ni ya wananchi, ni klabu ya wanachama. Hauwezi ukajifungia tu ofisini peke yako ukajua klabu inaenda vizuri. Lazima ushuke chini uwasikilize watu wanasema nini. Kwa hiyo viongozi tulivyoalikwa, na jana uliona pia faida ya watu waliopata ni kuzungumza direct na viongozi wakubwa, kwa maana makamu wa rais, nafasi pia kuzungumza na wachezaji. Hizo sio fursa ambazo timu nyingine inaweza ikakupa. Lakini sisi ni timu ya wananchi, tunawavalue sana mashabiki wetu. Kwa hiyo tulivyoalikwa nilienda. Nimefika kwenye mkutano shekhe, kuna ngoma zinapigwa nisicheze.
Unacheza kaka.
Mimi ni nani nikatae kucheza shekhe?
Unacheza.
Na niwaambie sasa hapa kupitia nini Viwanjani. Sikuwa najua utamu wa kucheza ngoma vile barabarani. Sasa siachi. Yaani kama jana imefikia hatua imewauma. Sasa raha yake nimeipata.
Kwa hiyo kwenye ligi pia hivyo hivyo.
Siachi shekhe. Sio ligi hata kombe la Azam. Sitaacha. Kwa hiyo Rashid, weka hoja yako sawa, ni kwamba haikuwa kitu ambacho tumekiinitiate sisi makao makuu. Ni kitu ambacho kilianzishwa na wanachama kwenye wilaya ya Temeke. Hata leo Tegeta kule Kibaoni, mmoja wa wanachama wa mkoa wa wilaya ya Kinondoni wameandaa pia, wanaalika viongozi makao makuu waje. Sisi shekhe hatuja copy. Si ndio bwana? Ambacho nilikisema mimi ndio kile ambacho naendelea kukisimamia kwamba sisi kama club we will never initiate movement za mitaani, lakini tukialikwa na wanachama wetu tutakwenda. That's ndo ilikuwa hoja yangu, si ndio bwana Mangasore? Kwa hiyo kujibu swali lako bwana Rashidi, utamu uliopata jana
Okay.
Utaendelea.
naendeleza leo shekhe, na utaendelea siku zote.
Umehamasika.
Kwa sababu mimi nimeshangaa jana mpaka nikawa nacheka, yaani imekuwa ajenda kubwa, watu wenye akili zao timamu kabisa wana discuss. Ah, amekopi huku, ah, amekopi huku.
Lakini kwenye football pia kukopi ni kitu ambacho
Ndio maana nimesema sisi mwa tulikopiwa ajenda yetu na hatukuwa kutoka mbele tukasema hawa wamekopi. Tunaona ni vitu vya kawaida kwenye football, ni vitu ambavyo vinajenga hamasa
yeah. Ni vitu vya kawaida na vielewa. Swali la pili.
Kama kopi kizuri na hao wafunge wateteme.
Swali la pili.
Swala la pili ameniuliza kuhusu makamu, jana aliongea makamu wa rais kuhusu issue ya Feisal na watu wakaninukuu mimi kwamba Feisal atakuwepo kwenye kikosi siku ya Jumapili.
Fei.
Nafikiri ni wamenikoti tofauti na nilichokisema, si ndio eh?
Misunderstandings.
Swali ambalo niliwaambia watu, niliwaambia kwenye huu mchezo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameahidi kila goli atatoa shilingi milioni 5.
Milioni 5.
5 milioni.
Na nikawaambia watu very clear, kwenye mizani ukiangalia kama sisi tuna Mayele na wengine walioahidiwa ndo hao tiatia maji. Hapa unafikiri hela inaenda wapi? Itakuja kwa mfungaji shekhe, haiendi kwa mkosaji, inakuja kwa mfungaji. Sasa sisi kama tunataka mfungaji afunge magoli, maana yake kila aina ya silaha ambayo tuko nayo sisi tunayo tukaitumia kwa ajili ya kumpa tabasamu mama yetu, kuwapa tabasamu wa Tanzania, tutaitumia. Hiyo ndio ilikuwa kauli yangu Kudabashi, kwamba hakuna mchezaji wa Young Africans ambaye tunajua huyu ni silaha yetu tukaitumie atabaki nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo tulivyowaambia wanachama wetu na mashabiki wetu kwamba Jumapili kila silaha tuliokuwa nayo hakuna mchezaji, ndio nikawa no, mimi nimeongea kwa kodi.
Ulivyosema hakuna wakachukua wote.
Sasa wewe unachambua, mimi nimeongea kwa kodi zangu.
Kwa kodi.
Unanielewa sijui? Kwa wewe Jumapili njoo Benjamin Mkapa.
Alafu uone
Tulikuwa clear na TFF wakawa clear. Feisal ni mchezaji wa Yanga mpaka mwezi wa 5 2024.
24
Mwezi wa 5 tarehe 30, sio tarehe 1.
30 tarehe za mshahara zile.
Tarehe 30 mwisho wa mwezi wa 5.
Hata tarehe 30 mwezi wa 5 mara ligi imeisha hiyo.
Bwana mwisho kulipo lini? Mimi mtu akizungumza mshahara tayari mambo magumu.
Hapana, naweza tarehe za mshahara zile.
Ah, bwana nakumbuka mshahara unazungumzwa mpira.
Hapana.
Hali ngumu kaka. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wa Young Africans, wote kote hapo kaka.
Hapana, sio hapa.
Wachezaji wetu wote wa Young Africans watakuwepo Jumapili Benjamin Mkapa inshallah kwa ajili ya kuangamiza Mazembe.
Wote. Asante sana Ali Kamwe kwa muda wako nasi na tumefurahi kwanza ujio wako hapa.
Sasa nawaalika leo bwana Tegeta Kibaoni pale. Wanachama wetu wa wilaya ya Kinondoni wana jambo pale leo saa 6 mpaka saa 8.
Ngoma itakuwepo.
Azam TV nimwambia waweke, yani jana simecheza pale, nimwambia leo ikiwezekana ongezeni ngoma ziwe nyingi zaidi.
Wale wacheza ngoma wale wapo.
Wapo pia.
Biliani.
Na kingine bwana, kesho Jumamosi. Ni Azam TV wakati fulani mlikuwa mna group ya jogging hapo. Sijui ilishaga wapi ile kina Ray na kina
Akina Mchoksi.
Tutamuuliza Mchoksi.
Mchoksi ile.
Mchoksi.
Kesho bwana tuna wananchi jogging kesho Jumamosi saa 12 asubuhi.
Ankali yupo, Ankali anafanya mazoezi kila siku Ankali.
Na yule mwanachama wetu ana shida.
Ankali Musa Kawambo anachukua na wenzake.
Sasa kesho asubuhi kesho saa 12 tunawaalika wadau wetu kama nyinyi Azam TV, tutakuwa tuna jogging ya kilomita 10. Mzee uje ukate hii.
10.
Kilomita 10. Tutaanzia makao makuu.
Kilomita 10 takata hii. Hii kilomita 2000. Ukata hiyo.
Maana iko wapi?
Tutaanzia makao makuu ya club.
Sawa.
Leo mchana tutatangaza ruti yetu. Ni kilomita 10 tu. Rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said ataongoza jogging hiyo tukiwa na wadau wengine mbalimbali na vikundi mbalimbali vya jogging.
Mbio hizo.
Tunajiandaa kwa ajili ya kuweka miili fit kwenda kushangilia siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Lakini sasa kesho hiyo hiyo Jumamosi tukima jogging tukiwa tunarudi, kuna bonge la surprise. Bonge la surprise pale makao makuu. Unajua ni nani huyo? Nani huyo?
Konde Boy.
Mimi naomba niende bwana.
Konde Boy.
Jeshi.
Tena kesho kaka, tukitoka kufanya jogging tukifika makao makuu
Jeshi.
Alafu kuna
atakuwepo.
Kila la heri.
Jeshi. Ali, asante.
Inshallah kila la heri mwandamizi.
Ewa.
inshallah.
Sasa ile 10,000 rudi au umetunza ile?
Hapana. Mpe, naweza kumuongeza ingine inshallah.
Lete kaka.
Ali, haongezi.
Atoe nipe.
Hapana.
Haongezi.
Lete upo hewani kaka, tupo hewani,
Atoe nipe hapa.
Haongezi.
lete kaka.
Haongezi Ali.
Kumuongeza yule labda ningemuongeza naye.
Basi hata saa atavaa, hata saa atavaa.
Sasa hii saa hawezi.
Bye bye bwana.
Asante. Naam, hii ni Viwanjani. Mimi ni Mangasore, nilikuwa na Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, amekuja hapa na wananchi. Unaweza kusema kundi la wananchi ambalo lilikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Azam TV, burudani kwa wote.